Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ligi kuu ya Vodacom Tanzania, na hapa wanakutana wenyeji Namungo wakiwakaribisha vijana wa Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam. Namungo bado wako katikati ya msimamo kwenye nafasi ya 7 wakicheza michezo 31, huu ni wa 32. Itakuwa na timu 16 kwenye ligi nzima kwa maana ya msimu ujao. Na Kindamba Namlia, afisa habari wa timu ya Namungo, akikabidhi jezi kwa mwenzake. Huyu ni meneja wa timu ya Azam FC Lakson Kakolaki.
Mchezo wa mwaka jana Azam wakija hapa chini ya Alisika Swaba walipotea bao 1-0, bao likifungwa na nahodha wa nyakati hizo Leliant Lusajo
Na dakika moja ya ukimya kwa msiba wa Kenneth Kaunda. Naam, ilikuwa ni dakika moja ya ukimya kumkumbuka baba wa taifa la Zambia Ilimpiana Munzinzi Platin. Atuanzishie kabumbu hili kwa dakika 45 za kwanza, na ameruhusiwa kufanya hivyo. Tuone kama na leo atafanya chochote kitu au kusaidia timu yake kuweza kupata ushindi. Mimi ni Pascal Kabombe, niko na mwenzangu James Samuel, ambao tutakuwa wote kwa dakika zote 90 kukujuza kile ambacho nawe unakishuhudia kwenye runinga yako. Naongeza ongeza sauti tu.
akaweka mambo sawa. Mwalimu ameamua leo kuanza naye.
Lucas Kikoti Sei ikitokea pembeni leo, tumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Azam kule, nafasi ile namna gani anagonga kichwa kile kwa moja, nafasi nzuri ile kwa Abedi Athumani. Ibrahim Abdalla finya maridadi ile Ibra, tumbukiza kubwa kule kwenye lango la timu ya Azam. Sei anajitengenezea na ambaye amesukuma kabla ya kupiga mpira ule, kwa ni foul.
Ibrahim Ali Mkoko aliiweka vizuri kwenye penalty box, lakini Sei kabla ya kwenda kucheza mpira alianza kucheza mwili wa Nicholas Wadada kabla ya kuachia voli ile ambayo tayari filimbi ilisikika. Ibrahim Ali Mkoko wamekuwa na uelewano mzuri na Stephen Sey, mabao mawili ambayo yote ameyafunga dhidi ya Mtibwa Sugar na EFFC, yote yalitengenezwa na Stephen Sey, na yeye mara hili ni moja kati ya jaribio ambalo lilitengenezwa vizuri, lakini Stephen Sey alifanya madhambi kwa Nicholas Wakilo Wadada.
Bakari ndani, Mudathir amejitangulizia mwenyewe muda. Tangalo afanya tackling maridadi, bado anao Nado. Nado tanguliza kwa Ayubu Lianga, anamfinya mtu. Idi Sulemani Ali anasukumwa Azam, mwamuzi anasema hapana, kabubu liende.
Ametafsiri amejiangusha au ameiweka nje ya 18, Nado akacontrol wakati anataka kuondoka.
Ametafsiri kwa
Tena kulikuwa na contract ya moja kwa moja Hamisi Alifa Nyenye kwenda kucheza mpira, lakini tafsiri ya mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17 za mchezo anawapa faida Namungo FC.
unaweza kumuona labda mkono ule, maana alidondokea kwenye mpira pale pale kabla ya filimbi. Tanguliza ndani, Sei! Namna gani
Ni long switch ball ukadunda, Ibrahim Ali Mkoko akatembeza kwenye njia za Steven Sey Azam FC, lakini burudani ama mboni za macho zinapata inachostahili. Ni mechi yenye ushindani, nguvu inatumika, na hapa ilikuwa ni Mpiana Mozinzi akitunisha msuli mbele ya Terminator Shamte.
cheza 1-2 zile zimegoma katikati, imewahi tena Tangalo Fredi. Fredi Tangalo cheza na Abedi Athumani, moja kati ya maleftifuta hivi maridadi. Tangalo anatumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Azam FC ndani kule, gonga ile wadada. Lianga anaiongezea kwa kichwa, Dathir Yaya anaingiza ndani iko chini chini, namkuta Lianga kwenye boksi, anavisha mtu mwamvuli. Lianga anababatiza kaa uzuri, Jafari Mohamed anaiondosha. Mudathir anainyunyiza ndani kule, Mudathir nyepesi ile kwa Nahimana,
Tayari ndio mpira wa kwanza ambao unafika kwenye gloves za Nahimana. Kwa ni jaribio la Agri Morris Ambrose, alienda kuzuia Steven Sey yule,
sababu ulikuwa kwenye mikono ya goalkeeper
na hiki ndicho ambacho Ayub Lianga alimtenda Fredi Tangalo baada ya kuja kichwa kichwa, wakati ana shoot Hamisi Mgunya. Ni Fredi Tangalo mwenyewe alikubali kanzu, lakini hakukubali uzembe wa kuruhusu goli lipite kwa.
Ibrahim Abdalla machachari. Tanguliziwa Stephen Sey. Sei na Bruce Kangwa. Sei jaribu shuti la mbali linakwenda juu. Ali Mohamed, Stephen Sey kwa tena kwake yeye mwenyewe ashindane mbio, lakini amoa Wamekutana wenyewe kwa wenyewe wote kutoka Ghana. Sasa anakutana wakati mgumu sana, akutana na Wagana wenzake.
Alicheza Daniel Amoah, dhamira ya Sey haikuwa mpira, akaenda kucheza mwili, alimwekea kono lile, kaanguka siwai mpira, lakini mwamuzi yeye alichotafsiri ni kwamba wamekubaliana mpira wa kurusha, lakini wanarushaje Azam FC? Daniel Amoah ndio ametoa, ni madhambi alitakiwa apigwe kwenda chini, lakini twende tucheze,
Liruka na Mpiana Monzinzi Platini. Shoboy anamwambia wewe ondoka huku, ili jambo lishakuwa zito.
tunaruka nao. Ndio hivi. George Chicken Rwanda Mina, kocha wa zamani wa Zesco, na kadi ya njano ya kwanza Mpiana Mozinzi Platini akienda kuonesha ishara ya uungwana.
Abedi Athumani poteza Abedi Nado kaamua kuwapunguza, kajigeuza afisa wa sensa, anawahesabu hesabu. Mudathir aliweka pembeni kwa Ayubu Lianga. Nado amekula buti wakati mpira hana. Lianga, Mudathir imetumbukizwa ndani tena kule kumtafuta Ayubu Lianga, nafasi ile Lianga anaweka ndani, wacheza uzuri na Himana anakamata mpira ule, mwekea tena Sei. Mwamuzi anasema hakuna faulu yoyote ndani ya Moa. Bruce Kango anaitumbukiza kubwa ndani kule na Himana ametoka na ukamata.
Good timing.
Yupo chini Mpiana Monzinzi Platini.
Ulikuwa ni mpira mrefu umepigwa ule. Mpiana Mozinzi akiwa anaruka kwenda kudhibiti. Hamisi Mgunya yeye.
Piga kubwa, tuliziwa nje mpira ule.
Safari hii yuko makini na kaona aliacha mpira Daniel Amoah akaenda kucheza mwili wa Stephen Sey.
Kwamba amesukumwa na
Kihalisia ni makosa.
msimu huu. Haruna ingiza ndani kule na Kazuri anaondosha. Namna gani Ibrahim? Bado Haruna Shamte kwenye box ile. Alijitengeneza, mwamuzi katafsiri hivyo, kajitengenezea nafasi kabla mpira kuutuliza.
Kwa kaenda kufanya madhambi kwanza kwa Mudathir Yahya, ajitengee chumba.
Stephen Sey geuka na Wabedi, wote wamekutana na nge zile.
Na ni kadi ya njano ya pili kwa Azam FC. Safari hii ni Bryson Raphael. Walikuwa wanatoka, zimegongwa zile. Bryson Raphael aliadaiwa
Jaribu kuipigia kubwa ndani kule, gonga kichwa ile Sei, gonga Ibrahim, kaa uzuri, anaondosha captain Agrey Morris. Bado imerejea tena Haruna amesukumwa ile Haruna Shamte. Naam,
kugonga ukuta. Alijisetia Shamte Mpiana Mozinzi. Moja kwa moja tafsiri yake na kinacholalamisha ni kwamba alicheza mpira ni hivi
Fredi Tangalo ababatiza ile kama umiza mtu. Sei wakati huu yeye ndo ametafsiriwa kucheza foul.
ya Azam FC. Baada ile shuti limepigwa likababatiza Salvatore. Safari Mudathir Yahya amfanyiwa madhambi tena na Stephen Sey ndani ya 18. Mara ya kwanza ilikuwa ni Shamte akimfanyia muda huyo, anamkumbusha kitu kule ulifanya nikakuacha.
Kadi ya njano Bryson Raphael amedhibitiwa njiani ile na Abedi Athmani, aitumia mguu wa kushoto sasa kaenda upande wa kushoto,
He, kapita
anawahesabu tu katikati pale mmoja baada ya mwingine. Abedi Athmani atafanya nini? Ingiza ndani tena kule kwa Ibrahim, lakini namna gani Ibrahim Abdallah, kazi kubwa ya Abedi Athmani imekuja kufanyiwa mzaha huku mbele. Dani kaamua kupanda yeye, ameona kama fuadi wake hawafungi. Achezewa foul. Ibu Lianga jaza ndefu ndani kumtafuta Mpiana na Kazuri na kamata Jonathan Nahimana. Anamuita Nado mita ya Chamazi, piga utandani kule, ndosha ile nyenye. Anaongea Kiswahili huyo kama kazaliwa Tandale. Shwaboy kapiga chenga akazuiwa asiufuate mpira na nyenye.
Babu Kaju Abubakar Salum Showboy amempindua, lakini Hamisa Alifa
Sasa ameruhusiwa piga chini chini, geuka nayo ile, lakini anapaji lango wa Gray Morris. Tani nzuri, lakini upigaji wake watu wa mpira wanasema hakubendi ile.
Akiwa kwenye eneo la ushambuliaji, jukumu la kwanza akamguard, akatani akaachia mkwaju, lakini hesabu zake zimeenda tofauti.
Haruna Shamte, Abedi Athumani poteza mpira ule kwa Shoboy, Bruce Kangwa. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi Hans Mabena kutoka Tanga, ambaye anaweza kumtambia mwingine labda pengine kwenye kipindi cha pili. Na hizi ni zile mbilinge mbilinge papatu papatu za hapa na pale.
Kutafuta nane aweke, lakini milango imeonekana kuwa ni migumu, tofauti na mchezo wa kwanza ambao ulifanyika Chamazi.
Naam, dakika 45 zikimalizika namna hiyo, mwenzangu ni James Samuel, mimi ni Pascal Kabombe. Filimbi ya mwamuzi Hans Mabena kutoka Tanga ikiashiria sasa tunakwenda kumalizia dakika 45 zilizosalia. Mwenzangu James Samuel, mimi ni Pascal Kabombe kutoka huku Ruangwa mkoani Lindi. Tumbukiza kubwa ndani kule, anakamata uzuri. Hata hivyo anaambiwa alisukumwa, alibugudhiwa wakati aliingia hadi kwenye ndege akateremka.
Ndani.
Akasema hapana, moyo wangu umekataa.
Ni hapa ni kama alivyogongana na Mozinzi alivyofika chini.
Aliposhuka kwenye ndege wenzake wakakutana na Zahama kule.
Leo huku Namungo nao wakipanda mpaka nafasi ya 5. Sare ya mapema ya kupata pointi moja mpaka sasa. Nafasi ya 4 yuko Biashara United, wanajeshi wa mpakani, pointi 49.
Ibrahim Ali Abdalla poteza mpira ule, kapteni Gray Morris. Mwamuzi anasema Lucas Kikoti umesukuma, ana kadi ya njano. Sasa katika utaratibu wa kutahadharisha mtu kwa upande wa rangi, ukiona njano ujue itakayofuata kama sio kijani ni nyekundu. Sasa kwenye mpira kijani hakuna. Kana kuna jambo limemsibu kwa sababu dakika bado sana, huwezi kusema anachelewesha muda na huwezi kusema kwamba Azam analazimisha umemkamata. Umeona Bui pale kuna kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Lindi
Amesimama Eric Kwizera.
kidogo. Kadi ya njano, mwamuzi katafsiri kwamba amechelewesha muda.
Kadi ya njano ya tatu kwa Azam FC, akiwa bado anavutavuta mguu. Raia wa Uganda yule ameenda chini kabisa na anaomba mabadiliko.
Ameumia tena. Ameomba sabu.
Na hii ni kona ambayo ndio rabsha pekee alikutana nayo kwenye kipindi hiki cha kwanza. Good timing. Na akawa ameiweka kwenye gloves zake zile. Freddy Tangalo akaenda kusalimiana na nyavu. Hapa ndio labda shida ilianzia.
Kilichosababisha pia kakani hiki aliweka chini,
Unaona? Hapa bado akawa kama yuko sawa.
anawaambia
Hapa wakampigia filimbi arudishe mpira tena nyuma. Akauchukua akarudi nao huku anajishika maeneo ya nyuma ya kichwa, ndio sehemu ambayo
ambapo kutokana na ile shambuli kona ya kwanza ndipo ambapo aliumia.
hata pale alipouweka haukuwa sawa, wakamrudisha akaenda kuweka ndani ya sita. Hapakuwa sehemu ambapo lilifanyika kosa, lakini mwamuzi akaona sasa acha tu tucheze.
Mashabiki wa Azam hapo waliosafiri
Alipouweka mwamuzi akaamua kumruhusu tu apige, lakini hapa pia hapakuwa sehemu ambapo lilifanyika kosa akamwacha apige, na ilikuwa ni karibu kidogo na mlingoti wa goli kuu.
sababu filimbi ni kwa yeye kuchezewa foul, na nadhani ni vyema wakamtoa
Mathias Kigonya,
wakambadilisha.
chaguo la pili kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kwa magolikipa. Kipa bora wa ligi ya Zambia msimu uliopita, akifanya kazi iliyotukuka kwa hiyo michezo kadhaa. Ilikuwa ni mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba, uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Na ni moja kati ya makipa wachache ambao wana goli na wana assist.
Akaja akafanya kazi nzuri sana.
Kuna vituko vinaendelea nje huku. Nilikwambia kuna vitu unaweza kuwazidi kusini, lakini sio ngoma. Unaweza kuwazidi vitu vingi, lakini kwenye ngoma hapana, huwezi kuwashinda.
Huu ni kijana Wibo Maseke.
Anawekewa Kikoti. Kikoti kaitambariza sasa ile. Ibrahim Ali Abdalla kamata uzuri Wilbroy Maseke.
Angalia delivery nzuri ya cross, lakini catching na position nzuri ya Wilbur Maseke ndani ya sita. Tathir Yaya basi anapiga penetration pass ile.
Gray alikuja mzima mzima, lakini alicheza wakati filimbi imeshapigwa, sivyo foul ingekuwa kinyume chake. Ndefu ndani kule.
Jafari amegonga tiktaka. Manyanya. Manyanya, Manyanya, Manyanya. Wadada. Nicholas Wakiro Wadada kuli wake.
Makosa aliyofanywa na Hashim Manyanya.
Mudathiri Yaya basi anabadilisha upande kule kumtafuta Nado. Idi Suleimani Ali yeye na Haruna Shamte kajitangulizia mwenyewe Nado anaitumbukiza kubwa ndani kule. Kazuri anapangua ile. Cheza maridadi sana Jafari Mohamed.
Wakati huo kipa wa ziada, na ilikuwa ni shambulizi, Nado akichekecha akamtambuka Haruna Shamte akaiweka kwenye nafasi Jafari Mohamed, wakati anaingia na kwenda kuclear akafanikiwa kudhibiti hatari kutokana na cross mjarabu ya Idi Selemani Ali Nado akaondoa, lakini akajikuta amegongana na mlinda mlango wake, na imetengenezwa kushoto ikajibiwa kulia, na hii ni lalamiko ambalo Steven Sey alisema amefanyiwa madhambi kwenye penalty box. Ukimwangalia Wakilo wa Dada kwa chini dhamira yake ilikuwa ni kumpunguza makali kweli, ila mwamuzi ndo mwenye uamuzi wa mwisho, goalkeeper Wilbol Maseke.
Lianga aitumbukiza chini chini. Kimbilia Nado. Na mtu kashika uso wake. Babatiziwa tena mtu huku. Babatiziwa le Jafari.
Uwanja wa Majimaji ya Songea pale,
Haruna Shamte alitumbukiza kubwa kwa lango timu Azam, anakana kamata uzuri goalkeeper Wilbol Maseke. Watabadilishana yeye na Mudathiri bila shaka. Umetongolezwa ndani ile kwa mpira na Monzizi ndani ya boksi. Monzizi kaugusa kidogo. Shobo.
dhamira ilikuwa ni kupiga cross ile acheze mwingine, lakini mabeki wakakaa vizuri na kuondoa.
Bruce Kango ametumbukiza kubwa ndani kule, kauzuri Jonathan Nahimana.
Na mwamuzi amepiga firimbi kuashiria kwamba ni muda wa kuangaliwa. Kuangalia Agrey Morris Ambrose alifanikiwa kucheza mpira iliyokufa, na Never Tigere amekuwa akifanya hayo majukumu,
Naonekana pia ataka kuingia sasa Lusajo, ndio
na bench anakwenda Stephen Sey.
wameruhusiwa kupiga Namungo. Shamte kwenda nje. Hii ndio inaitwa Almanusura.
Aliscrew mpira ule na mguu wake wa kulia, lengo la kwanza likafanikiwa kupitisha kwenye ule ukuta uliotanda pale wa wanaume karibia sita,
Lianga anaupoteza ule, amecheza na Kikoti bila kutambua. Lucas Tote kaitambaliza sasa chini chini ile. Tafanya nini? Manyanya anafinya ndani ya boksi. Bado Manyanya anaitambaliza chini chini huku. Kijana Ibrahim Ali anaupoteza ile kwa Never Tigere.
kwa anakimbia mikimbio huru ile, akiataki eneo la wazi, akamwambia hiki hapa kilichofanyika.
Alimdaka.
Mpira unaendelea, Sure Boy anatafuta wapi aupeleke, lakini
Hashim Manyanya. Manyanya anadhibitiwa ile na Mudathir Yaya bas. Lusajo. Imeingizwa kubwa ndani kule na kwenda nje. Tigere anaitumbukiza chini chini huku lakini ameimenya ile Jafari. Kauzuri anaondosha. Bado inazagazaga kwenye lango lile la Namungo. Imekuwa nipige nikupige. Ndosha ile Carlos Protas. Pambana pambana sasa. Anavutwa ile Almeida.
alichokifanya Mudathir Yaya Abbas, amefanya technical foul. Yaya Abbas anastahili kadi ya njano.
Pia na Mozizi amekwenda bench wakati huo.
Yes, na ndio kitu ambacho kimetoka nyuma, ametoka kufanya hivyo kwa Carlos Protas Kirenge akimfanyia Idi Seleman Nado. Amepata mushkeli kidogo kwenye mguu wake,
Inaonekana kuna jambo kama
wakiwa wamebakiza michezo miwili tu dhidi ya Ruvu Shooting ambayo itachezwa. Ilikuwa ni kosa kosa ile, waliachiana. Eliki Kwizera alitaka upitie kama kipinga.
pale ambapo tayari imekwisha kulia. Kikoti anaijaza ndani kule, anacheza uzuri na kamata goalkeeper Wilbol Maseke anaambiwa hata hivyo ulisukumwa. Kwa hiyo uweke chini ya kuugwa ndani. Kila saa anayepata anapiga mbele. Kipa alitoka ile. Hey, jaza ndani kule lakini nakaa uzuri anaondosha ndani ya Moa. Kwenye dimba na pambana pambana ile Kikoti. Sure Boy. Lucas Kikoti. Weka kwa Lusajo. Inaingizwa kubwa ndani kule. Kaa uzuri ya Gray Morris Ambrose. Mudathir. Maishia kwa Hamisi. Carlos Protas Kirenge. Kaipeleka nyingine tena kubwa kule, gonga kichwa kile Manyanya. Anautuliza tena Manyanya.
Hashim Manyanya tumbukiza ndani kule na Babatiza Gray. Bado nafasi nyingine kwa Kwizera ile. Anaondosha Azam FC. Imewekwa kubwa kule na Nado. Rudisha Carlos Protas Kirenge. Kumeanza kunoga usiku. Wale nyimbo wakati tunataka kutoka disco ndo zinakuwaga tamu. Pambana pambana Lusajo. Mudathir anaomba umecheza foul. Si mbali sana. Sio mbali sana. Piri. Kana kama Lucas Kikoti amesukumwa na Mudathir Yahya ya chungu. Nani anapiga? Eric Kwizera anababatiza ukuta ule. Pambana pambana Ismail Aziz Kada. Gazaga Kwizera Eric. Jaribu shuti la mbali ile, anacheza zuri na golikipa na wao anakamata maridadi Wilbol Maseke. Anamuuliza vipi? Nikupe turudie? Manyanya anamwambia hapana, mdogo wangu. Umepambana vya kutosha. Wanaondosha Azam. Naam. Kila mmoja kaja na alama yake aliyokuja nayo uwanjani. Wao unapongeza kwanza. Wamefurahia baadhi ya mashabiki, watu wakiwa wanaendelea kutoka uwanjani. Na mimi ni Pascal Kabombe nikikuaga kutoka hapa Majaliwa Stadium, wilayani Ruangwa mkoani Lindi kusini mwa Tanzania. Mpaka wakati mwingine, endelea kufurahia, kuburudika na Azam TV.